Miradi ya miundombinu ni miongoni mwa uwekezaji wenye faida ambao nchi nyingi duniani zimetumia katika kufikia maendeleo yake. Miradi hii inapoanza kuzalisha, inachangia katika kukuza uchumi wa nchi na kuufanya uwe endelevu na hivyo kutoa rasilimali fedha ambazo hutumika katika kutoa huduma nyingine za kijamii. Maoteo mapya ya Benki ya Maendeleo ya Afrika yanaonyesha kuwa bara la Afrika linahitaji kati ya dola za Marekani bilioni 130 hadi bilioni 170 kila mwaka kwa ajili ya kugharamia ujenzi wa miundombinu, nakisi ikiwa ni kati ya dola za Marekani bilioni 68 hadi bilioni 108. Kwa ukubwa wa nakisi hiyo ya kugharamia ujenzi wa miundombinu, huku nchi zikikabiliwa na mahitaji mengine muhimu kama vile huduma za afya, elimu, utawala na ulinzi, nchi za Afrika zinahitaji kuweka mikakati ya kuvutia mitaji ya sekta binafsi kuwezesha ujenzi wa miundombinu muhimu itakayowezesha kufungua fursa zilizopo. Nchini Tanzania, kinyume na mikakati ya kutegemea mitaji ya sekta binafsi katika ujenzi wa miundombinu ili kuweza kufungua fursa za kiuchumi, serikali ya awamu ya tano imeamua kuchukua jukumu hilo ili kuharakisha na kutoa fursa kwa wawekezaji kuwekeza katika sekta nyingine zitakazoleta maendeleo ya kiuchumi. Ni dhahiri kwamba hatua hiyo ya serikali itasaidia kuimarisha sekta ya miundombinu, jambo ambalo litawezesha kuchochea kukua kwa uchumi na maendeleo ya taifa na wananchi kwa ujumla. Akilihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mara kwanza tangu achaguliwe kuwa rais Novemba 20 mwaka 2015, Rais John Magufuli alisema masuala mengine tutakayoyawekea mkazo katika utawala wa serikali ya awamu ya tano ambayo ninaamini yatasaidia katika kujenga uchumi wetu ni pamoja na masuala ya miundombinu. Utekelezaji wa masuala haya umefafanuliwa vizuri katika ilani ya CCM ya mwaka 2015, hivyo tutayatekeleza ipasavyo. Rais alisema njia mojawapo ya kuhimiza na kushawishi wawekezaji kuelekeza katika maeneo mbalimbali ya nchi ni kuhakikisha miundombinu inakuwa bora na uhakika zaidi. Katika kutekeleza azma hiyo, serikali imeanza kufanyia kazi changamoto zinazoikabili sekta ya usafiri na usafirishaji na kuonesha mafanikio makubwa. Kwa mujibu wa Waziri wa Fedha na Mipango, Dr. Philip Mpango, mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2020-21 yameandaliwa huku yakizingatia maeneo manne ya kipaumbele na yanayojumuisha miradi ya kielelezo iliyobainishwa katika mpango wa pili wa maendeleo wa miaka 5. Dkt. Mpango amefafanua kuwa maeneo ya kipaumbele na baadhi ya miradi iliyopewa kipaumbele ni pamoja na ujenzi wa mazingira wezeshi kwa kuendelea na ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya usafiri na usafirishaji majini, magati, meli na vivuko. Amesema katika mwaka 2020-21 utekelezaji wa mpango wa pili wa maendeleo wa miaka 5 2016-17 2020-21 Unatarajiwa kukamilika ambapo serikali itaandaa mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka mitano 2021-22, 2025-26 kwa kuzingatia matokeo ya tathmini ya utekelezaji wa mpango wa pili wa miaka mitano. Katika kutekeleza azma ya serikali ya kuhakikisha kuwa miundombinu katika Maziwa Makuu ya Tanzania inachangia katika kukua kwa uchumi wa nchi, serikali ya awamu ya tano imetoa takriban shilingi bilioni 300 kwa ajili ya miradi ya kimkakati ya kuboresha miundombinu ya usafiri na usafirishaji majini, hususan katika Maziwa Makuu ya Victoria, Tanganyika na Nyasa. Kwa upande wa usafiri na usafirishaji katika Ziwa Victoria, serikali imetoa karibu shilingi bilioni 153 kwa ajili ya miradi minne ikiwemo ya ujenzi wa meli mpya kwa shilingi bilioni 48.7, chelezo kwa gharama ya shilingi bilioni 36 na ukarabati wa meli za MV Butiama na MV Victoria kwa gharama ya shilingi bilioni 4.9 na MV Victoria kwa shilingi bilioni 22.8. Tayari ukarabati wa MV Victoria umekamilika na usiku wa Jumapili iliyopita safari za meli hiyo, sasa ikijulikana kama New MV Victoria hapa kazi tu, kutoka Mwanza kwenda Bukoba zilianza. Hii ilikuwa ni baada ya zaidi ya miaka 6 ya kukosekana kwa usafiri huo rahisi na wa uhakika wa watu na mizigo. Msimamizi wa ukarabati kazi hiyo Abel Gwanafyo anasema kukamilika kwa ukarabati huo kutaondoa kero kubwa ya usafiri na usafirishaji katika Ziwa Victoria. Anasema tangu serikali isimamishe usafiri wa meli hizo kwa ajili ya ukarabati mkubwa, wananchi wengi ambao walikuwa wakitumia meli hizo wamekuwa wakipata shida. Kukamilika kwa ukarabati huo kutarejesha matumaini yao, hususan wafanyabiashara wa ndizi ambazo zilikuwa zinapelekwa Mwanza na mikoa mingine nchini. Kwa mujibu wa Gwanafyo, meli mpya na ya kisasa inayojengwa itakuwa kubwa kuliko zote katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, ikiwa na uwezo wa kubeba abiria 1,200 na tani 400 za mizigo yakiwemo magari 20. Aidha, meli hiyo yenye urefu wa mita 92, kimo cha mita 19, itakuwa ikisafiri kati ya Mwanza na Bukoba mkoani Kagera, Port Bell Jinja, Uganda na Kisumu nchini Kenya. Kuhusu ujenzi wa chelezo unaoendelea katika bandari ya Mwanza Kusini, Gwanafyo anasema chelezo hicho kikubwa kuliko kingine katika nchi za Afrika Mashariki kitakuwa ni kitega uchumi cha kudumu. Anasema kitakuwa na uzito wa tani 4,000 na kitatumia njia za kisasa kuingiza meli ndani ya maji badala ya njia iliyozoeleka ya maboya ya upepo, floating dock. Anaongeza kusema kuwa kutokana na utaalamu huo wa kisasa, nchi za jirani kama vile Kenya na Uganda zinaweza kutumia kujenga meli zake katika chelezo hicho. Meneja wa bandari zilizo Ziwa Victoria, Maurice Mchindiuza, anasema mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania TPA inafanya ukarabati muhimu karibu katika kila bandari, sio zile kubwa pekee bali pia ndogo sambamba na zinazotumiwa na majahazi, boti pamoja na mitumbwi. Anasema kuna ukarabati unafanywa katika bandari ya Bukoba kwa kuboresha gati lenyewe, eneo la kutunzia mizigo na jengo la wasafiri. Kadhalika, anasema hayo yanafanyika pia katika bandari ya Kemondo Bay ambako pia daraja maalum la kupitisha mabehewa ya mizigo kutoka kwenye meli linakarabatiwa. Anasema ukarabati wa namna hiyo, hususan daraja la kupitishia mabehewa, pia unafanyika katika bandari ya Musoma. Mchindiuza anasema TPA pia inakarabati na kujenga bandari ndogo za Nyamilembe wilayani Chato cha Magarini wilayani Muleba. Tumejenga au kukarabati magati mbalimbali kwa ajili ya boti na majahazi katika eneo la bandari ya Kemondo Bay, Kagera, Muigobero, Musoma, Kanyala na Mtama, Buchosa, Sengerema na gati ya Chamkuku, anasema. Kwa upande wa miundombinu katika Ziwa Nyasa, meneja wa bandari za Ziwa Nyasa Abedi Galos anasema jumla ya shilingi bilioni 11 zimetumika kujenga meli mbili za mizigo za MV Njombe na MV Ruvuma kwa gharama ya shilingi bilioni 5.5 kila moja. Meli hizo zenye uwezo wa kubeba tani 1,000 kwa wakati mmoja, kila moja zitafanya safari zake katika mwambao wa ziwa hilo. Aidha, jumla ya shilingi bilioni 8.91 8.1 samahani. Aidha, jumla ya shilingi bilioni 8.1 zimetumika kujenga meli ya abiria na mizigo ya MV Mbeya 2 yenye uwezo wa kubeba abiria 200 na mizigo tani 200 kwa wakati mmoja. Aidha, mradi mwingine ni ujenzi wa bandari ya Ndumbi wenye thamani ya shilingi bilioni 12.28. Galus anasema meli mbili za mizigo na abiria zitakazotumika katika Ziwa Nyasa lenye urefu wa kilomita 560 na upana wa kilomita 50 hadi 40 ni uwekezaji mkubwa kwa serikali ambapo utarahisisha shughuli za usafiri na usafirishaji katika mwambao wa ziwa hilo. Vilevile, uwekezaji huo wa uhakika utachochea kukua kwa uchumi wa jamii zinazoishi katika miji ya pembezoni mwa ziwa na kuongeza wigo na mwingiliano wa kibiashara. Anafafanua kuwa meli hizo pia zitapunguza gharama za usafirishaji wa bidhaa katika maeneo ya ukanda wa ziwa hilo ukilinganisha na usafiri kwa njia ya barabara. Kwa mfano, anasema gharama ya kusafirisha tani moja ya makaa ya mawe kutoka Ruvuma hadi Mbeya kwa njia ya malori ni wastani wa shilingi 110,000, ambayo ni kubwa sana ukilinganisha na wastani wa shilingi 45,000 kwa njia ya meli. Kwa upande wa Ziwa Tanganyika, TPA inatekeleza miradi 27 yenye thamani ya takriban shilingi bilioni 1,023 kwa ajili ya kuboresha miundombinu katika bandari za ziwa hilo, ukiwa ni uwekezaji mkubwa ambao haujawahi kufanyika.
Meneja wa bandari za ziwa hilo, Percival Salama, amesema kiwango hicho cha fedha kilichowekezwa katika kutekeleza miradi hiyo kinaonyesha dhahiri dhamira njema ya serikali ya awamu ya tano katika kusogeza huduma za bandari karibu zaidi na wananchi. Mwandishi wetu.